Tuzungumzie tuzo bwana. Leo umepata tuzo hii, kila mmoja alikuwa anasubiri kwa hamu sana. Ile kategoria yako ilikuwa na ushindani
Ehe. Hii category yangu ilikuwa ngumu sana. Mimi watu walikuwa wanashangaza wanavyoniambia wana uhakika nitashinda. I was like, hapana. Ilikuwa ina category yangu ina watu wakubwa sana.
sana.
Yeah.
Na ulikuwa unajisikiaje kuona upo kwenye kategoria na watu wakubwa sana? Ilikutisha?
Ilinitisha sana kwa sababu ndio maana imesababisha hata sijajipanga, sikuwa na speech.
Ndio.
Kuna zile tuzo unawania tu, ukishinda tu na speech tayari ushaifanyia mazoezi. Sikuwa na speech exactly ya kueleweka kwa sababu sikutegemea ushindi. So again ni category kubwa, lakini pia ni category ambayo ilinishtua sana na sikudhani kama nitashinda, lakini alhamdulillah, I am grateful for my power, I am grateful kwa nafasi ambayo nimeipata.
Hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ingawa pia ulionekana kujiamini, nikiangalia watu wengine wote karibu kategori zote, wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiamini kuanzia mwanzoni maandalizi, hata kabla hujafika kwenye tuzo uko tayari ushaposti video yako, umevaa vizuri, umependeza. Kwa hiyo ulikuwa unajiamini yani. Nini kile kinakupa nafasi ya kujiamini?
Nilikuwa na posti tu naomba Mungu. Najua hapa kama nikishindwa kimya. Kuna watu wakaniambia, wakaniandikia Instagram kama ukishinda nini tu make sure unatujulisha tu, au ukishindwa basi tujulishe. Sababu hapa nilikuwa najua nikishindwa simu inazima naenda kulala. Kesho naendelea 2 3 5 extra. Lakini Mwenyezi Mungu mkuu.
By the way, watu wengi sana wanakuangalia wakati unazungumza baada ya kuchukua tuzo, ulizungumza kama kuna watu wanasema wakati tamaa wakikuona wewe siku zote wanawapa motisha kuendelea zaidi. Una kitu gani cha kuambia unapokuwa unapata tuzo kama hivi? Una kitu gani cha kuambia wao ambao wako pale wanakuangalia siku zote?
Wewe ambaye unaniangalia siku zote ukati tamaa kwa sababu unaniona na unaona namna gani sikati tamaa. Keep on keeping on. Kwa sababu yani endelea kukaza, endelea kukaza, fight iko pale, lakini hakuna mchawi kama kipaji na hard work. Ukiona kipaji una hard work afu na Mwenyezi Mungu utafika. Pengine sio leo, lakini ipo siku yako. Mimi pia nilikuwa wewe, kuna time mimi pia kuna muda ambao nilikaa nikaona kabisa siwezi kufika sehemu kama hizi ambazo nafika, lakini trust me, jina lako Mwenyezi Mungu amelitaja kwenye vyumba ambavyo we bado hujafika, na ipo siku utavigusa.
Sure.
So popote ulipo, please make sure yani unaelewa cha msingi ni kuto kukata tamaa. Uki give up mwenyewe kichwani hauwezi kufanikiwa. So wewe mwenyewe yani unapokaa hapo kichwani weka kwamba mimi nitashinda, labda sio leo, lakini ipo siku yangu.
Safi sana.
Yeah.
Tunamaliza mwaka 2020, tunaelekea mwaka 2021. So far kuna kitu gani kikubwa mashabiki wa Meena wakitegemea mwaka 2021?
Siwezi kusema kwa sasa hivi, ahadi sio, mimi sio mpenzi sana wa ahadi, lakini mimi ni mtu ambaye najiongeza kila baada ya muda mfupi, so wategemee nitajiongeza, wategemee kuna mafanikio inshallah yataonekana katika kujiongeza kwangu, kujiupdate tu, kufanya vitu vizuri zaidi.
Sana. Hongera sana.
Thank you.
Nashukuru.